Sister, kwani ulipo nipo kabisa.
Una tishu
Hmm?
kama
Tishu wapi na mimi?
Kwa jina naitwa David Daniel Mwasimba, ni mwenyekiti wa makundi mbalimbali. Leo hii tuko hapa Mbozi Mission, tumekuja kuwaona watoto yatima. Kwa hapo kwenye kikundi hiki tupo wanachama wengi, kwa tutawaita wanachama, kila mtu atajielezea.
Asante.
Tuombe tutambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Janet Sanga, nimetokea Tunduma. Mimi ni mmojawapo wa kikundi cha Mwana Nishike Mkono Nitabasamu. Lengo la kufika hapa tumekuja kuwaona watoto yatima. Asanteni.
Ni nani kwenye kundi?
Ni katibu.
Asante. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Suma Mwakimage, ni mwazina kwenye hiki kikundi. Tupo hapa kwa lengo la kuwaona wahitaji yatima, watoto yatima. Karibuni sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina niliyesimama mbele yenu hapa naitwa Ali Mjapani, ni mmoja wa wanakikundi cha Nishike Mkono Nitabasamu.
Asante.
Kwa majina naitwa Flora Nziku, ni mmoja wa kikundi cha Wanishike Mkono.
Asante mama. Kwa majina mama?
Kwa majina naitwa Oliveta Kayusi, ni mmoja wa kikundi cha Nishike Mkono Nitabasamu.
Asante. Karibu mama.
Kwa majina naitwa Victoria Silindu, ni mmoja wa kikundi cha Wanashike Mkono Nitabasamu.
Asante.
Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sarafina Benito Nziku, ni mwanakikundi cha Nishike Mkono. Asante.
Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Amina Daniel, ni mmoja wa kikundi cha Wananishike Mkono. Tunapenda kuwakaribisha na wengine pia.
Asante mama. Karibu mama, kwa majina?
Kwa majina naitwa Grace Mwalende, ni mmoja wa kikundi cha Nishike Mkono. Asante.
Asante mama.
Kwa majina naitwa Salome Panja, ni mama wa kikundi cha Nishike Mkono Tabasamu. Karibuni sana jamani.
Asante.
Kwa majina naitwa Bahati Jeremia Simango, ni mwanakikundi wa Nishike Mkono Tabasamu.
Asante mama. Karibu mama.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Atupele, ni mmojawapo wa kikundi cha Nishike Mkono.
Asante mama.
Kwa majina anaitwa Farida Daniel, ni mmoja wa kikundi cha Wananishike Mkono Nitabasamu. Asante.
Asante mama. Huyu ndo dada yetu wa kikundi, kwa majina?
Kwa majina naitwa Rebeka Isaya, ni mwanakikundi wa Nishike Mkono Nitabasamu.
Asante. Asante, karibu baba.
Kwa majina naitwa Onesimo Kaduma, ni mwana Nishike Mkono Nitabasamu.
Asante. Mejiz.
Yes. Kwa majina naitwa Omari Friday Mkandawile, ni mwanachama wa Nishike Mkono Nitabasamu.
Asante.
Kwa majina naitwa Furaha Peter, ni mdau wa kikundi cha Nishike Nitabasamu. Nimewiwa niungane na nyie kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto yatima.
Asante. Asante, karibu sana.
Asante sana.
Karibu na kwenye chama.
Asante.
Kwa majina naitwa Innocent Moses Goele, ni mwanachama cha Nishike Mkono Nitabasamu. Nafurahi kuja kuwaona ndugu zetu hapa Mbozi Mission.
Asante mkubwa.
Kwa majina naitwa Emilio Fidelis Mfilingi, ni mwanachama wa Nishike Mkono Nitabasamu.
Asante.
Kwa majina naitwa Majuto Edward, ni mwanachama wa kikundi cha Nishike Mkono. Karibuni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Rafael Charles, ni mmoja wa wanachama Nishike Mkono.
Asante.
Kwa majina naitwa Yasini Gawaza, ni mmoja wa wanachama Nishike Mkono Tabasamu. Karibuni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Stefano Kameta, ni mmoja wa mwanachama cha Nishike Mkono kutoka Tunduma.
Asante.
Kwa kweli tunashukuru sana, tulikuwa Mbozi Mission na Nishike Mkono. Tumekuja Mbozi Mission, tumepokelewa vizuri sana, tunamshukuru Mungu na tumesafiri vizuri. Kwa kweli ninasema asante sana wana Nishike Mkono. Ndugu zetu tunawakaribisha sana kwenye kikundi chetu Nishike Mkono, maana sisi ni wale kina mama ambao tunajitambua kwamba mwenzetu akipata shida hii tunakuwa pamoja. Karibuni sana ndugu zangu, nawakaribisheni sana. Tuko Mbozi Mission hapa tukiongea na watoto yatima. Kwa kweli watoto kwa kweli tumepokelewa vizuri sana na tulibeba vya kutosha na watoto wamefurahi sana kwa kikundi chetu cha Nishike Mkono. Karibuni sana wana Nishike Mkono wote tuliojumuika pamoja.
Na kitu ambacho nataka kama mzee wetu. Tumeona
tumia mic wewe basi.
Eh?
Tumia mic wewe unachokizungumza ili mimi nikipate kama itakuwa ni habari.
Aha, sawa. Ya, tuko hapa Mbozi Mission. Tumekuja tumeona watoto yatima hapa, lakini Mwenyezi Mungu ametuonesha mtu mwingine. Hii hapa nataka tumshike mkono naye yeye kwa kichache ambacho tunacho hapa. Mzee, karibu hapa ndani kuna nguo ziko hapa. Naamini kwamba hizi nguo zitakufaa. Hizi nguo shika mzee. Hizi ni za kwako.
Nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru ni.
Asante.
Asante.
Wapo. Twende tunapanda mpaka pale juu kwenye hizo ngazi.
To communities, yeah. Seems like we've been sold. I can see the game that you keep on praying. I can see how you think we fool then. I see the people, they talking for the people. I see the people try to bring life to the people. Seems like there's no God, no hope, no, no. Everyone is worried, everyone is fearing for the day. Who is going to save the future now? Seems like God is not exist or even not around, yeah. What's going on to my people? 'Cause everyone is worried now. What's going on to black people? Seems like we've been sold. What's going on to the leaders? Seems like they've been betrayed us. What's going on to communities? Yeah. Seems like we've been sold. The great I am, the Most High King, the Lord.